Karibu katika sehemu ya 8 ya Simulizi Mfungwa msimu wa pili. Katika sehemu ya 7 msimu wa pili tuliishia pale ambapo Ernest alikuwa anaendelea kusoma kitabu kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Angela, ambaye alikuwa anaelezea mpaka mambo yaliyokuwa yanaendelea, ambapo wakati ambapo nani Albert alikuwa anahisi kwamba ni wakati ambao alikuwa amekufa Angela, lakini aliendelea kuelezea tu na ikatuweka katika sintofahamu kwamba je, Angela alikufa au ilikuwaje? Basi ungana nami katika sehemu ya 8 nitakujuza zaidi. Mtunzi akiwa ni Jafari Mpole, mimi ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unaipata simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia kupitia application bomba kabisa inayokwenda kwa jina la S-Mix App. Bila kusahau WhatsApp unaweza kutucheki kupitia 0677 062012, pia ukaipata simulizi na nyingine nyingi kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja ndani ya sehemu hapa ya 8 kuendelea kujua nini kiliendelea. Nilijikuta kupata kufumbua macho yangu nikajikuta niko hospitali, na mtu wa kwanza kumuona alikuwa ni bibi mmoja hivi ambaye sikuweza kumtambua sura yake. Alikuwa amekaa kwenye kitanda nilichokuwa nimelazwa huku akiwa ananitizama tu. Aliongea hayo Ernest, na hata yeye mwenyewe baada ya kufika hapo alijikuta akisimama na kuacha kusoma maelezo yale baada ya kushangaa na kumtazama kaka Albert, ambaye naye alishtuka sana kuona kumbe Angela siku hiyo ya tukio usiku ule hakufa baada ya kupigwa na risasi ile. Lakini ajabu yeye alipopata fahamu baada ya kupigwa na chupa ya kichwa, alipewa kesi ya kumuua mpenzi wake Angela. Kila mtu ambaye aliweza kuhadithiwa na Albert kuhusu swala lile lilokuwa limemkuta hadi kupelekea kufungwa jela miaka 15 ni kwa sababu tu ya kumuua mpenzi wake usiku ule wa tukio. Albert alibaki kukodoa macho tena kumtizama mdogo wake ambaye naye alikuwa ameshangaa tu. Ilibidi arudishe macho yake kwenye faili lile na kuendelea kusoma. Nilitamani sana kusimama lakini haikuwa rahisi sana, maana nilikuwa nipo kwenye majeraha sana, hasa maeneo ya tumboni na mbavuni pia. Ilinichukua dakika kama 3 hivi kufikiria ilikuwaje hadi mimi kufika pale, maana nilipoteza kumbukumbu. Nilipopata kujua jambo lililotokea, cha kwanza kabisa nilishika tumbo langu baada ya kujua kwamba nilikuwa na kiumbe tumboni na wala sikufikiria jeraha nilikuwa nimepigwa mbavuni. Alifika nesi mmoja na kusikia akiongea na bibi yule kuwa aniache kwanza siku hiyo na kesho ndaje kuniangalia. Yule bibi aliniaga na wala sikuweza kujua ni mtu wa wapi. Alifika tu pale nilipokuwa nimelazwa mimi. Ilibidi nijitahidi kuongea na yule nesi na kuweza kuniambia yote yaliyokuwa yametokea kwa bibi yule. Ameniokota tu kwenye mapoli huko nikiwa nimetupwa na kuamua kuita vijana kuweza kumsaidia kuniweka kwenye usafiri na kuniwaisha pale hospitali. Na kikubwa kilichoniumiza ni kuharibika kwa mimba ile, jambo ambalo lilinifanya nilie sana na kumkumbuka baba mdogo kwamba ndiye chanzo cha hayo mambo yote. Niliendelea matibabu ya pale hospitali huko bibi yule akionyesha upendo kwangu na kumzoea hadi afya yangu ilipokuwa sawa kabisa. Niliweza kuruhusiwa na ndio kitu pekee ambacho nilikuwa nikisubiri ili nianze harakati za kumtafuta Albert popote pale alipo, awe mzima au amekufa, nipate tu kuona hata kaburi lake. Yule bibi alinisihi sana kwamba niende kwanza kwake kupumzika kisha nitaanza safari hiyo. Nilimsikiliza na kwenda naye kwake akiniandalia chakula nikala. Alianza kunieleza mambo mengi sana ambayo hata mwenyewe yalinijenga sana kuwa na subira. Nilikaa kwake kwa siku 3 na mwishowe nikaweza kuagana na bibi yule. Nilimwachia mikufu ya dhahabu niliyokuwa nimevaa, maana sikuwa hata na pesa kwa muda ule. Safari ya kurudi tena Los Angeles ilianza na moyoni nikiwa na chuki dhidi ya baba mdogo na sikutaka nione kipindi hicho. Nilikaa wiki nzima nikitafuta tu habari za Albert na sikuweza kupata hadi nikakata tamaa kabisa ya kumpata. Siku moja ambayo nilikuwa nipo katika mambo yangu tu niliweza kuona sura ya mtu mmoja ambaye nilipata kuikumbuka usiku wa tukio lile alipoweza kutuvamia na alikuwemo. Ikabidi nianze kumpeleleza mahali anapoishi na kuweza kupafahamu. Sikutaka kupoteza muda. Usiku wa siku hiyo nilijikuta napata roho ya ajabu sana ya kulipa kile alichokuwa amenifanyia hadi kumpoteza kiumbe changu tumboni. Niliweza kumua mtu huyo baada ya kumbana niambie na wenzake walipo. Kazi hiyo nilifanikiwa kwa wiki moja juu ya kuweza kuwamaliza baadhi ya waliokuwa wamefanya tukio kule na kubaki mmoja tu na baba mdogo ambaye alipata kusikia habari za vifo vya watu wale na bila kujua kuwa aliyekuwa anafanya mauaji alikuwa ni nani. Mtu wa mwisho kabisa kumaliza ndio akanifanya niweze kukamatwa na askari baada ya kunikuta nikiwa niko na mmalizia. Huo ndio ukawa mwisho wangu Angela wa kuishi kama raia, maana nilipelekwa mahakamani na kupewa kifungo cha maisha jela baada ya kugundulika kwamba nimefanya mauaji ya watu 4. Bado nampenda sana Albert, japo sijui kama ni mzima au amekufa, ila Kama siku akija kusoma maneno haya, atambue tu ya kuwa bado nampenda japo sina nafasi tena ya kuwa naye, maana nimefunga ndoa ya maisha na jela. Faili hili niliweka kabla ya mambo ya kuwa makubwa hivi, na kila likiwa linatokea jambo kuhusu mimi waga naandika maneno haya kwenye karatasi na kupeleka maabara ya PR Tommy kuweka kwenye hili faili. Hata sasa hivi nipo gerezani nazidi kuandika mengi tu na kumtuma mtu aweke kwenye faili langu, nikiamini kwamba ipo siku mlengwa atasoma na kuelewa. Ernest aliweza kumaliza maneno yote aliyokuwa ameandikwa na Angela kwenye ile faili lake, na kila mtu alibaki kusha pumzi tu baada ya maneno yale kuwaingia vilivyo. Albert mwenyewe alihisi mwili kutetemeka, maana haamini kile ambacho kilikuwa kimeandikwa mle ndani. Siku zote amekaa na fikra kuwa mpenzi wake ameshafariki muda mrefu tangu ile siku waliokuwa wamevamiwa. Angela yupo gerezani, na yeye pia alikuwa gerezani, na lengo la kutoroka gerezani ilikuwa ni kuwasaka wale ambao walifanya tukio lile. Alijikuta akikamata ile karatasi ambayo waliitoa kwenye picha ndani ya ofisi ya waziri, akawa anaangalia sana vizuri yale maelezo na kuona kabisa kwamba ni mwandiko wa mpenzi wake Angela. Chozi lilimtoka baada ya kujua Angela yupo hai kabisa. Alipogeuza ile karatasi kupata kuona mchoro wa jengo la gereza ambalo Angela amepata kufungwa humo. Alisogea Johnson naye kutazama na kuona mchoro ule na kuchukua kuwapa wengine watazame gereza hilo ambalo ni la wanawake wenye kesi kubwa kubwa na ndio ambako huwa wanawekwa humo. Wakiwa wanajadili wafanyaje juu ya swala hilo, huku muda wote Albert akiwa kama ameduaa na mwenye mawazo mengi sana. Angela anaishi bado. Kaka Albert, shemeji bado anaishi. Aliongea Ernest akiwa anamtizama kaka yake aliyekuwa ameinamia tu chini, haamini yale yaliyokuwa yanaongelewa. Kama kuna uwezekano wa kumtoa ndani ya gereza hilo basi lifanyike jambo hilo basi. Aliongea Aren akiwaangalia wenzake baada ya kutoa wazo hilo. Nadhani ndo jambo lililokuwa limebakia kwa sasa. Hakuna jinsi, maana swala hili tumelianza muda mrefu, hivyo ni kumalizia tu kabisa. Aliongea Johnson na kuchangia mada. Ila njia ambazo tutakazozitumia ziwe tofauti kabisa na zile tukio la awali. Na kama tukitumia njia zile zile za awali, kumbuka kwamba jela ni wanawake, sio ya kiume, hivyo hatutafanya kazi sisi wanaume. Apatikane msichana aifanye hiyo kazi kama tulivyokuwa tumemtumia Otieno kuingia kule gerezani. Alisema Ernest akiwaelewesha wenzake. Anachosema Ernest ni kweli kabisa, ni cha kweli kabisa. Siamini kama Angel wangu bado yuko hai hadi sasa hivi. Hadi nitakapomuona kwa macho yangu nihakikishe kabisa kama ni kweli au la. Ni swala la kwenda tu gereza hilo litakuwa ni tofauti kabisa, na inawezekana hata Jennifer hii kazi ikamhusu sasa, maana hakuna mtu mwingine zaidi yake. Aliongea Albert huku akiwa anatizama ramani ya gereza hilo kwenye ile karatasi iliyokuwa mezani. Hata mimi nitaweza tu kuifanya hiyo kazi, aliongea Seren akiwa mwenye kujiamini sana. Hapana, kwa hiyo swala hili hupaswi kabisa kulifanya. Unajulikana na watu wengi sana kuwa ni mtoto wa Mr. Henry, na hata wiki haijafika tangu tumpoteze mzee wetu, hivyo haitaleta picha nzuri. Tutaongea na Jennifer tu juu ya swala hili ili tulifanye tu kwa wakati, ila huyu Mr. Alex naomba tuanze kwanza kumfuatilia haraka sana, maana naamini kwamba swala Angela atahusika watu wachache sana. Aliongea Albert na wenzake wakawa wanamsikiliza. Ila tukumbuke swala la Jennifer pia kuhusu kumtafuta huyo mtu ambaye aliyekuja kumfuata ili kujua ukweli wa kifo cha mama yake. Alisema Oscar na kuwakumbusha wenzake swala hilo. Hilo swala namwachia Otieno. Utaongea na Jennifer na kuhusu swala la kuingia gerezani kama ulivyoingia kule Oregon. Tutegemee kesho jibu zuri kabisa tulifanikisha hili. Alisema Albert akimpa majukumu hayo Otieno, akifahamu fika kuwa ndiye mtu anayetafutwa na Jennifer kwa muda wote huo. Swala hilo walikubaliana kwa pamoja, huku wakianza kuandaa mazingira endapo Jennifer atakubali basi Ernest pamoja na Seren watashirikiana na Jennifer ambaye watamfanyia mpango aingie gerezani humo, washirikiane naye kuhakikisha kwamba wanamtoa Angela humo. Ilibidi wampe taarifa mapema Jennifer pindi atakapotoka kazini apitie huku ampe maelekezo. Upande wa pili, starehe za MC Donald zilimzidi siku hiyo baada ya kupata yule shoga akiwa anafanya naye mapenzi, jambo ambalo lilimfanya ajione kama yupo na James pale. Akaanza kumuita huku akiwa anaropoka maneno kadha wa kadha ambayo yule shoga hakuweza kumuelewa. Wefara, umetoroka na wenzako mmekuja kujificha huku kuendelea na kazi yako, si ndio? Sasa leo nimekupata James, na kufanya alafu na kushikisha adabu uwataje walipo wenzako. Mimi siwezi kufukuzwa kazi kwa ajili yenu nyinyi.
Aliongea mkuu wa jela akiwa mwenye huba na shoga yule ambaye alibaki kumsikiliza tu bila kuelewa. Aliona kwamba ni pombe tu zile za mtu huyo ndio zilikuwa zinamfanya kuropoka tu maneno ambayo hata hayaeleweki. Lakini MC Donald akili ilisharuka na kuona jambo lile analolisema ni kweli kabisa ndani yake. Hata walipomaliza akaanza kumuuliza kuhusu wenzake waliotoka gerezani. Yule shoga alibaki kumshangaa tu, ana maana gani kusema vile. Alivyoona anazidi kumchanganya tu alinyanyuka na kutaka kuondoka, lakini MC Donald akamzuia. Alikuwa amelishikilia swala hili kabisa, kumuhisi jamaa huyo ni James kabisa yani. Pombe zilimpeleka pabaya na kuonekana kama kachanganyikiwa kabisa. Hali hiyo ilidhihirika kabisa baada ya kuanza kugombana kati ya watu wawili hao, na mwishowe MC Donald akatoa bastola yake na kumnyeshea yule shoga ambaye alibaki kushangaa tu kuona vile. Ni swali moja tulilokuwa likiulizwa na mkuu wa jela, wako wapi wenzako? Swali ambalo lilimfanya shoga yule ashindwe kulijibu maana haelewi chochote kile. Akili za pombe na kuchanganya na hasira zikamfanya MC Donald ampige risasi yule shoga, na mlio ule ukasikika mle ndani ya kasino kwa baadhi ya watu waliokuwa karibu kabisa na chumba hicho. Walinzi walisogea eneo lile wakiwa wamekoki silaha zao na kusimama sawia kabisa na pale mlangoni. Huku ndani, baada ya tukio lile, MC Donald alibaki kushangaa tu kwa kile alichokifanya. Mlango ulipigwa teke na wale watu wakazama mpaka ndani na kumshuhudia MC Donald akiwa ameshika bastola yake huku akiwa amechoka mwili mzima na kubaki kadua tu haamini kwa kile alichokifanya. Aliamrishwa kutupa bastola chini na kuwekwa chini ya ulinzi huku akimwangalia yule jamaa aliyekuwa amepigwa na bastola. Taarifa ziliwafikia askari ambao baada ya muda waliweza kufika hapo kwenye kasino na kuingia moja kwa moja hadi kwenye kile chumba na kumkuta mtuhumiwa akiwa amewekwa chini ya ulinzi. Walimtupia pingu na kuchukua silaha yake na kuiweka kwenye mfuko maalum kama ushahidi. Wakaanza kumtoa huku mwenyewe akilalama aachiwe huku akijitambulisha, lakini hawakuweza kumsikiliza muda ule. Walimpandisha kwenye gari, safari ikaanza kuelekea kituoni. Yule shoga alikuwa tayari alishakata kauli, hivyo alifanya mpango wa kupeleka mwili wake hospitali kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa kwanza. Jioni ya siku hiyo, baada ya kupata taarifa, Jennifer alielekea nyumbani kwa Seri na kuweza kuwakuta wenzake wapo bize, kila mtu akiandaa mbinu za kuanza kazi mbili walizokuwa wanapaswa kuzifanya. Ilibidi Otieno amshike Jennifer mkono na kwenda naye kando kidogo kuongea. Aise, tumefanikiwa kile ambacho tulikuwa tunakifuata kwa waziri na kule maabara pia. Ila tumepata maelezo ambayo kila mmoja wetu amebaki na taharuki. Mpenzi wa Albert, yani huyo Angela mwenyewe yupo hai pia. Aliongea Otieno na kumfanya Jennifer afarijike hata mwenyewe kusikia hivyo. Yupo wapi kwa sasa? Yupo gerezani. Ni amefungwa kifungo cha maisha. Ati nini? Alifanya nini hasa? Ilibidi Otieno amweleze hali halisi ilivyokuwa hadi sababu za Angela kufungwa gerezani. Jennifer alimuonea sana huruma kwa adhabu ile aliyokuwa amepewa. Sasa tunafanyaje hapa? Aliuliza Jennifer akimtazama Otieno. Ile gereza ni la wanawake. Tumekaa kupanga kwa kina na kuona kwamba mtu pekee wa kuweza kuifanya hii kazi ni wewe Jennifer. Ile njia niliyoitumia mimi kuingia gerezani na ndo utakayoitumia na wewe pia, lengo ni kuweza kumtoa tu Angela ndani ya gereza lile, gereza la wanawake. Otieno, sasa mbona ya mambo yanazidi kila siku, na vipi swala langu kuhusu kumtafuta yule mtu ambaye mnalifikiria kweli? Maana nazidi tu kupata kazi zingine, lakini swala langu liko pale pale tu yani. Alisema Jennifer kuonesha kuwa na huzuni moyoni, maana na yeye alikuwa anahitaji sana msaada. Na kuahidi mimi kwamba nitakusaidia. Huyu mtu unayemtafuta namfahamu kabisa, kuondoa shaka. Kamilisha hili swala, tukishamaliza tukiwa tumemaliza na kupeleka kwa huyo mtu na utaonana naye kabisa. Aliongea Otieno na maneno yale yalimfanya Jennifer mtazame. Unachoongea ni cha kweli au huyu mtu ina maana unamfahamu? Ndio namfahamu. Tukimaliza swala la Angela nitakutanisha naye. Alisema Otieno na kumfanya Jennifer taratibu aanze kuhisi faraja na matumaini moyoni mwake. Ilibidi baada ya muda wakutane tena pamoja ili wafanye mpango wa kuhakikisha kwamba Jennifer anaingia mle gerezani. Ilibidi apewe ujasiri wa hali ya juu sana, maana gerezani kuna vitu vingi vinavyoleta matatizo na hata baadhi ya mitihani hapa na pale. Waliweza kuyaweka mambo sawa na kupanga kuwa watafute tena ajali ya kutengeneza ili aonekane mwenye makosa ni Jennifer, itapelekea yeye kuweza kukamatwa. Ilibidi wampe somo siku hiyo kwa zaidi ya masaa mawili tu hadi kuonekana anafaa kabisa kwa kazi hiyo. Waliagana baada ya kukamilisha zoezi hilo na Oscar, Jennifer Wakaweza kuondoka zao kurudi hotelini walipokuwa wamekodisha kwa muda mrefu tangu wafike. Njiani zikawa ni story tu za wawili hao ambao taratibu wakaanza kuzoeana, na hii ni baada ya Oscar kueleza hisia zake za wazi kabisa kwa Jennifer, ambaye taratibu kabisa alianza kumhusudu Oscar japo hakutaka kuonesha dalili za wazi kabisa kuwa naye anampenda. Walipofika mbele waliona pembeni ya barabara kuna mtu amelala, kuonesha kwamba alikuwa amedhuriwa pale alipo. Ilibidi washangae tukio lile, huku Jennifer akishauri kwamba wasogee kujua amepatwa na masibu gani huyo mtu. Oscar aliweka gari pembeni na kushuka kwenye gari na kuanza taratibu kusogea kwa mtu yule aliyekuwa yuko pale, huku Jennifer akiwa anamtizama tu Oscar. Oscar alifika pale akainama na kumgeuza yule mtu, na ghafla kashangaa anaonyeshwa bastola na yule mtu ambaye taratibu kabisa alisimama huku akiwa na tabasamu kuonesha kwamba ilikuwa ni njama tu. Jennifer alishangaa kuona vile akiwa yupo kwenye gari, naye alishuhudia mtu huyo akitokea na kumweka chini ya ulinzi. Aliamrishwa kushuka kwenye gari na kushuhudia watu wengine watatu wakijitokeza na kuungana na wenzao. Ilikuwa ni kundi la Baro ambao muda mwingi wamekuwa wakiwapeleleza watu hao na kujua kwamba wanatoka na kuingia ndani ya nyumba ya Mr. Henry ambayo wamekuwa wakihisi kwamba ndio maficho ya kina Albert na wenzake. Oscar alibaki kuwatizama tu watu wale wakiwa wameshikilia mitutu. Tatizo nini hadi mtufanyie hivi? Tumefanya nini kwani? Aliuliza Jennifer akionyesha sintofahamu. Alishuhudia akipigwa kichwani na kitako cha bunduki na papo hapo akaenda chini na kupoteza fahamu. Oscar kuona vile alipandisha hasira kutaka kuleta vurugu, lakini wakamdhibiti kwa kumpiga sana hadi kukosa nguvu. Walimfunga kamba na kuwaingiza kwenye gari lao usiku ule na kuondoka nao. Usiku huo Albert alitoka na Ernest akiwa ameshika sahani ya chakula kuelekea kule walipokuwa wamemhifadhi Eddie. Hata walipofika walimkuta akiwa ameinamisha tu kichwa chake pale kwenye kiti walipokuwa wamemfunga. Albert alitoa bastola na kuiweka pembeni, kisha akaanza kumfungua kamba zile Eddie na kumwacha akiwa yuko huru pale kwenye kiti. Kamata sahani ule chakula, alisema Ernest na kumpatia chakula kile Eddie ambaye alikipokea huku akiwa anamtizama aliyempa chakula hicho. Kula, usifiche chochote kile, alisema Ernest akimtoa hofu Eddie. Maneno hayo yalimtia nguvu Eddie na kuweza kunyanyua kijiko na kuanza kula chakula kile. Hebu niambie, Mr. Rex amekulipa kiasi gani cha pesa hadi ukaamua kuwatoa wenzako sadaka? Maana uliamua kushirikiana naye kila sehemu kuhakikisha kwamba wakina Ernest wanakuwa kwa mikononi mwa bosi wako. Aliongea Albert huku akiwa anamtizama Eddie. Maneno yale yalimgusa Eddie na kuona kwamba amefanya kosa kubwa sana. Alibaki kainama tu chini na kuendelea kula huku machoni akionekana kuanza kulia kwa kujuta. Siku zote usipolizika na kidogo unachokipata, basi kikubwa utatamani tena kupata kikubwa zaidi. Kikubwa ambacho hakina faida katika maisha yako, maana hata kidogo. Hebu tazama sasa, pesa ulizopewa zina msaada gani hapa ulipo kwa sasa? Tuamue kumaliza kwa kile ulichokifanya kwa wenzako. Je, pesa zako zitaweza kusaidia uhai uliokuwa nao kwa sasa? Yuko wapi ambaye ni bosi wako aliyekupa kazi? Si angekuwa na hata kukutafuta apate hata kukusaidia? Humfahamu Mr. Rex wewe, na ndio maana uliona kwamba ni bahati yako kupokea pesa zake alizokuwa anakupa. Huyu mtu anawatumia ninyi kufanikisha zoezi lake, na akimaliza tu hana haja na ninyi tena, hata apate tatizo gani, hata upate tatizo gani, hana muda na wewe. Sijui umetokaje jela, ila safari hiyo ndo ilikuwa mwisho wako na usingerudi tena kwake, na hata angetafuta watu kumaliza kabisa huko gerezani. Aliongea Albert na kuanza kumweleza kila kitu Eddie kuhusu Mr. Alex. Alibaki kudua tu baada ya kufahamu lengo hasa na kitu ambacho anakihitaji Mr. Alex kutoka kwa Albert. Alijikuta mwenyewe akishuka chini na kulia huku akiomba msamaha kwa ndugu hao wawili. Walibaki kumtizama tu na mwishowe wakamnyanyua na kukaa. Msamaha wetu kwako ni mmoja tu. Tunataka tukutumie wewe kuweza kumshika Mr. Alex, maana najua bado na matumaini kwamba ni mmoja wao. Lengo langu nataka kukutana naye ana kwa ana. Naamini baada ya zoezi hilo kuweza kulifanikisha hatutapenda kuubaki hapa tena Marekani. Utarudi Tanzania ukaanze maisha yako upya. Ila utakaporudia tena swala hili hatutakuwa na msamaha tena kwako. Hii ni nafasi ambayo tunakupa tena. Aliongea Albert akiwa yupo serious kwa kile alichokuwa anakisema. Eddie alifikiria kwa muda mfupi na kuona njia pekee ya kuwa hai na amani ni bora aikamilishe hiyo kazi ili arudi Tanzania kuanza maisha ya huru kabisa. Alikubaliana nao kushirikiana nao katika swala hilo, maana hakuwa tayari tena kurudi kuendelea kufanya kazi na Mr. Alex. Hadi kufika asubuhi waliwasiliana kina Jennifer pamoja na Oscar, namba zao zikawa hazipatikani wawili hao. Haikuwa kawaida yao kuwa pamoja kutoweza kuwa hewani kwenye mawasiliano.
Jambo ambalo liliwafanya wakina Albert na wenzake wakasirike, maana jambo lao lilikuwa linapaswa kuanza kufanyiwa kazi mapema sana. Walikaa wakisubiri, baada ya muda wakijaribu tena, lakini hali ilikuwa ni vile vile tu. Ilimbidi Ernest na Serini wafunge safari ya kutoka hapo kuelekea kule kwenye hoteli waliokuwa wamefikia kina Oscar kuweza kupata kujua imekuwaje. Hata walipofika moja kwa moja wakaelekea pale mapokezi na kuwasiliana na mhudumu na kumweleza kama wateja wao wapo. Jibu lililotoka pale lilimfanya Ernest na Serini washindwe kuelewa, maana funguo zao zipo pale kuonesha kwamba watu tangu jana hawakuweza kufika hapo hotelini. Ilibidi sasa wawape taarifa hizo wenzao kule walipo, hali iliwafanya wapatwe na mashaka juu ya suala hilo. Walibaki kuangaliana tu, kila mtu akianza kujenga fikra akilini mwake baada ya tukio hilo la ghafla tu. Iliwabidi warudi sasa wakina Ernest baada ya kujua kwamba huenda kuna tatizo limewapata wenzao, ndio sababu ya wao kutopatikana katika mawasiliano. Walipofika wakabaki na sintofahamu kuhusu wenzao. Dakika chache tu wakiwa hapo kwenye hali hiyo, simu ya Ernest ikapata kuita. Alipotazama jina aliamaki kuona kwamba ni Oscar akimpigia. Oscar anapiga, alisema Ernest, na wenzake wote walisogea pale karibu kuweza kusikiliza. Halo Oscar, vipi? Mbona tangu jana asubuhi hupatikani? Alafu nimetoka kwenda kule hotelini naambiwa kwamba hamkufika tangu jana. Wapi mlipo? Aliongea Ernest akiwa ameweka simu sikioni. Nahitaji kuongea na Albert. Wewe bado mdogo sana, tutaelewana. Sauti ya tofauti kabisa na Oscar ilipenya masikioni mwa Ernest na kumfanya ashtuke. Wenzake nao kwa mbali walipata kuisikia sauti ile ambayo haikuweza kuwaingia kwenye kumbukumbu zao. Ilibidi Ernest atoe simu ile sikioni na kumpatia kaka yake Albert. Alipokea na kusikiliza. Hello. Yes Albert, ni muda kidogo hatukuweza kuwasiliana. Nakumbuka mara ya mwisho uliniambia kwamba unanitafuta kwa hamu sana. Nikawa nakusubiri sana kwa hamu ugeni wako. Mmekuja kwenye kampuni yangu mkafanya kile mlichokitaka na hata kuwaua baadhi ya walinzi wangu. Nimependa sana kwa kweli mbinu mlizokuwa mmezitumia hadi kufanikisha swala hili. Haya, wacha nami basi nifanye kile ambacho nilikuwa nahisi kwamba kitakuwa sawa kwangu. Wenzenu nao hapa kwenye himaya yangu. Alisikika Mr. Alex akiongea na kumpiga kibao Jennifer aliyetoa sauti ya maumivu akiwa amefungwa kwenye kiti, huku pembeni akiwepo Oscar naye amefungwa, wakisimamiwa na wakina Baro ambao ndio waliofanya kazi ya usiku. Albert na wenzake kusikia vile wakajua kweli wakina Jennifer wapo kwenye mikono hatari. Nikiangalia saa yangu hapa inaniambia kwamba hadi sasa hivi ni saa 5:22 asubuhi. Kama mnahitaji wenzenu basi una dakika 43 tu za kuweza kufika hapa tulipo peke yako tu ukiwa na password ambazo nimekuwa nikizifuatilia kwako muda mrefu sana. Zikipita tu hizo dakika basi sitakuwa na huruma kuwamaliza wenzenu, niangalie ustaarabu mwingine. Ukitaka kujua tupo wapi sasa hivi tumia GPS itakueleza hadi tulipo. Aliongea Mr. Alex na kukata simu ile ya Oscar aliyokuwa ameitumia kupiga. Albert na wenzake wakabaki hoi baada ya kusikia hivyo, maana imekuwa ni kama sinema kwao. Yaani kila mtu alichoka baada ya kusikia hivyo. Huyu Fara kwani yupoje? Yupoje anatusumbua hivyo na kutufelisha kwenye mpango yetu? Alikasirika Simon akiona kama Mr. Alex anazidi kuwapanda kichwani sasa. Hebu tuangalie swala lipo mbele yetu jamani. Wenzetu wapo katika wakati mgumu na huyu mtu anataka kitu cha muhimu sana. Tunafanyaje hapa? Na hadi sasa hivi tumeshabakiza dakika kama 41 tu. Alisema Johnson akiwatazama wenzake. Sina jinsi jamani, inabidi tu tumpatie tu anachokitaka yeye. Aliongea Albert. Hapana, sio kirahisi hivyo Albert. Tumeanza swala hili muda mrefu sana na tunaelekea kwenye hatua ya mwisho kabisa. Iweje umpe mtu kitu hiki kiurahisi rahisi namna hivyo? Kwani hatuwezi kumvamia yeye ndani ya hizo dakika 40? Alisema Allen akionyesha kutoridhia kabisa uamuzi wa Albert kumpelekea refresh. Allen, uhai wa Jennifer na Oscar ni muhimu sana kuliko vitu vyote vilivyo kwenye flash ile. Tukifanya ujanja ujanja hapa kwenye hii issue tunaweza kuwakosa kabisa wenzetu. Kwani tunamhofia nini huyu mtu lakini? Anamiliki jeshi au? Huu ni mchezo wa patapotea, hivyo ukifanya masiara unaweza kumpa anachotaka na wakina Oscar pia tukawakosa. Ni bora kufanya kitu ujue kwamba umedhamiria kufanikiwa, sawa na swala la kutokufanikiwa linatokea tu ni kawaida. Aliongea Aren akionyesha kweli hataki masiara juu ya swala hili. Wenzake waliangaliana tu juu ya swala hilo, wakabaki wakiwa wanatazama tu wakifikiria, huku wakitazama saa zao na kujua kwamba zimebaki dakika 38 tu kufika muda husika. Akili za haraka haraka pale pale Ernest akasogeza laptop yake na kuiwasha.
Nipatie flash haraka sana. Aliamuru kaka yake atoe ile flash. Bila kubisha alitoa na kumpatia mdogo wake. Unataka kufanya nini Ernest? Aliuliza Albert akimtizama Ernest akichomeka flash ile na kufungua baada ya kuweka zile password ambazo hata yeye anazifahamu, kisha akachukua flash nyingine na kuchomeka kwenye laptop akionyesha kuwa haina kitu kabisa. Akaanza kukopi mafaili yote yaliyokuwa kwenye flash ya Albert na kuyarusha kwenye flash hiyo mpya. Wote walibaki kutizama tu na kuona vitu kama vinahamishwa kwingine. Alichokisema Ren ni sahihi kabisa. Kaka, hao watu sidhani kama walishapata kufahamu hizi password watakuacha salama. Lazima tu watakubana tu hata kukuua ili tu kuondoa ushahidi. Isitoshe wewe unasakwa pia kama mfungwa aliyetoroka. Yaani huwezi kujua wamekupangia kipi ya watu. Hili swala tunalifanya kwa pamoja sisi na tutakuwa tuko nyuma yako wewe ukitangulia hadi tujue kwamba kinachoendelea. Kwenye faili la CSE nitahamisha vitu vyote mule na kuacha maelezo yatakayokuwa yanaonyesha kuhusiana na lile faili tu la Angela pamoja na ile karatasi mliokuwa mnaifuata kule kwa waziri. Naamini akisoma atajua kwamba ni kweli, akienda kufuatilia vitu hivyo sehemu zilizokuwa zimeandikwa atambulia patupu. Huku sisi tushamaliza mambo mengine kabisa, na lazima atatafuta tu tena, na safari hiyo ndio tutaweza kumdhibiti yeye. Alisema Ernest na kuwatizama wenzake asikilize ushauri watakaotoa hapo. Waliona ni sahihi kile alichokuwa amekifanya Ernest na haraka wakaanza kuandaa mazingira ya kuweza kufika kule na kuifanya kazi hiyo. Baada ya kuhamisha vitu vile na kuacha tu vitu alivyokuwa ameviongea na kuongeza mafaili mengine tu ambayo hayakuwa hata na maana, alitoa ile flash na kumpa kaka yake moja kwa moja akatoka zake nje. Ernest akasogea kwa siri na kumpiga mabusu tele kumwaga kwenda kwa wenzake huku walikokuwa wametekwa wenzao Jennifer pamoja na Oscar. Albert alipanda kwenye gari lake peke yake na kuweka simu yake mbele ya gari kuangalia simu ya Oscar inapopatikana. Alianza safari hiyo huku akina Ernest nao wakiwa wanafuata nyuma, wakiwa nao wanaangalia mahali alipokuwa anaelekea. Mr. Alex alikuwa amejiandaa ipasavyo na kuandaa vijana wengi tu ndani ya jengo moja la ghorofa 6 ambalo halikumalizika kujengwa likiwa nje kidogo ya mji wa Los Angeles. Wakina Jennifer walikuwa wamefungwa na kuning'inizwa juu kwa kamba pembeni ya ghorofa ili lolote litakapotokea kinyume tu na walivyokuwa wamepanga waweze kukata zile kamba na kuwafanya miili yao kudondoka na iwe ni hatari kweli kweli kwao. Muda wote Mr. Alex alikuwa amekaa tu kwenye kiti huku akiwa na wasiwasi kabisa, huku akitazama saa yake na kutazama muda tu ufike amadi awamalize wale wawili. Wakina Baro wakiwa wanamlinda tu muda wote bosi huyo, huku wakina Albert wakiwa wako kasi kweli kweli ndani ya magari yao wakienda na muda, huku wakiwa wanatizama tu simu yao iliyokuwa inaonyesha mahali pa kuweza kufika. Akiwa ndani ya gari, Albert alipata kumkumbuka mpenzi wake Angela. Muda mrefu sana umepita akiwa anajua kuwa ni marehemu, lakini ukweli ulipowekwa wazi na kujua kwamba Angela yupo hai japo amefungwa gerezani, hamu ya kutaka sasa kumwokoa ilipanda kasi. Mtu pekee aliyekuwa anamtegemea kuweza kumsaidia Angela ni msichana Jennifer ambaye kwa sasa yupo mikononi mwa Mr. Alex. Alijikuta akiongeza spidi kuwahi zikiwa zimesalia dakika chache sana. Mr. Alex baada ya kuona dakika zinakaribia alinyanyua bastola yake na kusimama huku akiwa anavuta sigara yake. Alisogea mpaka pale walipokuwa wamening'inizwa Oscar na Jennifer na kuanza kunyanyua bastola yake akionekana kutokuwa na masiara kabisa kilichokuwa anakisema. Alimpima shabaha Oscar kichwani kwake na kwa sekunde kadhaa akiwa yuko mbali na yeye, kisha akahamishia shabaha ile kwa Jennifer vivyo hivyo na kuona kwamba yuko vizuri kabisa kwenye kulenga. Alibaki kusubiri tu dakika 3 zilizokuwa zimebakia. Albert kwenye simu yake alipata kuona sehemu hiyo na kuwa karibu na alipo. Alipoangalia kwa mbele akapata kuona ghorofa moja ikiwa iko tupu, halikuweza kuendelezwa. Alihisi kwamba ndo hapo hapo, hivyo akawa anasogeza tu gari lake kuelekea hapo. Wakina Ernest nao baada ya kuona kwamba wamekaribia, wakisogeza gari lao pembeni na kulipaki, kisha wakashuka na kuangalia simu zao zilikokuwa zikiwaelekeza mahali walipo ni umbali mchache tu kufika eneo husika. Haraka haraka wakaanza kuchanganya miguu akisogelea huku akiwa kwa makini sana. Dakika zilipofika, Mr. Alex alinyoa bastola yake na kuanza kumrenga Oscar ili afyatue risasi. Akasikia mlinzi wake akiwa anampa taarifa kuwa kuna gari lilikuwa linawasili muda huo. Kauli hiyo ikamfurahisha na kuona kwamba ni Albert ndiye anawasili muda huo na ndio dakika ambazo amempa kuweza kufika mara pale. Alishusha silaha yake chini na kusogea mpaka dirishani kuangalia chini.
Akashuhudia gari hiyo ikiwa inapaki pembeni na Albert akaweza kushuka huku akiwa anaangalia mazingira pale. Alipotazama kwa juu alishangaa kuona wenzake wamening'inizwa juu ya gorofa, ikiwa ni hatari sana kwao, jambo ambalo hata yeye mwenyewe aliogopa sana. Simu yake iliita muda huo na alipoangalia aliona ni namba ngeni kabisa, akapokea. Pandisha gorofa ya 5 utanikuta hapa na kusubiria. Ilikuwa ni sauti ya Mr. Alex na kukata simu akimwamuru Albert afanye hivyo. Hakuwa na pingamizi, akaanza kupiga hatua kuelekea huko alipokuwa ameagizwa kwenda. Johnson na wenzake waliweza kulifikia jengo hilo wakiwa wamejificha huku akimwona Albert akiingia zake mule ndani. Wakawa wanatafuta njia za kuweza kuingilia huku wakiliangalia lile jengo. Oya, oneni kule juu, aliongea Simon akiwaonesha wenzake juu ya gorofa na kushuhudia wenzao walivyokuwa wamefungwa na kamba. Mungu wangu, huyu jamaa amedhamiria kuwa kabisa na utani huyo, aliongea Simon baada ya kuona hali ile. Hapa hakuna cha kuweza kusubiri hapa. Tunatafuta njia kuingia ndani, tukichelewa tu itakuwa ni hatari sana kwao, alisema Otieno na kuanza kunyata kuelekea mbele. Wenzake nao wakawa wanafuata huku wakiwa wanagawana majukumu pindi watakapokuwa wameingia ndani. Walichungulia kwa ndani na kuona kuna walinzi wakiwa wanatembea tembea kuhakikisha kwamba usalama uko mara pale. Ilibidi watumie umakini sana kuwavizia mmoja mmoja bila ya kuleta tafrani ikajulikana mapema. Alisogea Otieno na kumvizia mlinzi mmoja aliyekuwa akitembea na haraka, akamrukia teke na kumwahi pale chini, akakamata kichwa chake na kumnyongelea mbali. Alichukua silaha yule mtu na kuishika yeye, hali iliyowafanya wenzake wapate njia sasa ya kuweza kuingia ndani humo. Huku kwa Albert aliweza kufika sehemu husika na kusimamishwa na walinzi wawili, wakaanza kumsachi kwanza kama ana silaha yoyote ile ambayo ameweza kuingia nayo. Walipojiridhisha kuwa hana silaha yoyote ile, wakamruhusu kuingia moja kwa moja. Akaelekea pale alipokuwa Mr. Alex na kumkuta hata bado pembeni amesimama, wakabaki kutizamana tu. Karibu sana Albert, ni muda sasa tukuweza kuonana na leo imekuwa ni kama bahati kwetu, aliongea Mr. Alex huku akivuta sigara. Albert aliwatizama wenzake wakiwa wamening'inizwa pale wakiwa wanaumia, maana ilikuwa ni muda mrefu wamewekwa mara pale. Nimekuja kwa jambo moja tu, unahitaji password na mimi unanipatia watu wangu, tunakuwa tumemalizana, sitaki tena maneno mengine, aliongea Albert akiwa anamtizama Mr. Alex ambaye alibaki kutabasamu tu. Kuwa na amani Albert, kila kitu kinakwenda kwa mpangilio. Nipatie password nikupe watu wako. Sitakupatia password watu wa sehemu hiyo hatari sana. Siwezi kukupa kitu ambacho wakati watu wangu mimi wapo kwenye hatari, aliongea Albert akiwa anamaanisha kweli. Alitoa ile flash na kumuonesha Mr. Alex kumaanisha kuwa afanye kile alichokuwa amekisema. Mr. Alex alimtizama Albert kwa makini kisha akaagiza watu wale wawatoe sehemu ile wakina Oscar na Jennifer. Kamba zikaanza kupandishwa na wakatolewa pale na kuwekwa sehemu salama kabisa. Mr. Alex aliagiza iletwe laptop na kuwekwa pale mezani. Nimetii kilichokisema, ni muda wangu sasa wa kunipa kile ambacho nakitaka, aliongea Mr. Alex na kuonesha mkono kutaka apewe ile flash. Albert alimtizama maana ana hasira naye sana kwa kile ambacho amefanyiwa na mtu huyo, kuua familia yake na kumpeleka jela kwa kumpa kesi ya kumuua Angela. Alinyosha mkono wake na kumpa ile flash Mr. Alex, akaichomeka kwenye laptop ile na flash ikadai password iweze kuonesha. Nitajie password, aliongea Mr. Alex. Angela Dom, alitaja Albert na Mr. Alex akaziandika na kujikuta akitabasamu mwenyewe baada ya kuona imefunguka na kuona mafaili kadha wa kadha. Faili lililokuwa linafanya azidi kutabasamu ni lile la CSE, aliona kwamba lipo miongoni mwa yale. Alipopata kufungua ikadai tena password. Niambie password ya faili la CSE. Albert, alisema Albert na kumfanya hata Mr. Alex mwenyewe ashangae, maana asingeliweza kubuni neno kama lile akalipatia kufungua faili hilo. Alipofanikiwa kufungua alipata kuona vitu mule ndani ya ile faili, na kikubwa hasa alipata kuona baadhi ya picha za faili kwa limeandikwa Angela Memory na kuona picha ya nyati ikiwa imechorwa kwa weredi mkubwa sana. Ilibidi aanze kusoma maelezo yale yaliyo kwenye ile faili Angela Memory apate kujua kilichokuwa kinajiri, lakini Albert akafunika laptop ile na kumfanya Mr. Alex amtizame. Ulitaka password za kufungua faili la CSE, nadhani umeshafungua umeona. Tusivunje ahadi yetu hapa. Nipatie watu wangu niondoke nao na nikuache ukiendelea na mambo yako, alisema Albert akiwa ameshikilia laptop ile.
Mr. Alex alitabasamu na kujikuta akisimama na kuanza kucheka sana. Alitazama vijana wake wakajua kinachoendelea. Walikoki silaha zao wote kumwelekezea Albert naye wakamweka chini ya ulinzi. Usitegemee kwamba nitakuachia watu kirahisi hivyo Albert. Na usitegemee kama nitakuacha kirahisi na wewe pia. Ulishanitia hofu juu ya maisha yangu. Hivyo hii ni nafasi yangu mimi kuitumia kabla hujaniwahi. Hivyo na wewe upo chini ya mikono yangu kwa sasa. Usitegemee kutoka humo ukiwa salama kijana wangu. Aliongea Mr. Alex na kuamrisha vijana wake wamkamate Albert wamfunge kamba pia. Wakina Oscar na Jennifer jambo lile liliwashtua sana, maana walitegemea kupata msaada kutoka kwa Albert. Lakini alipofika tu ghafla Mr. Alex amemgeuka. Alisogea pale Mr. Alex na kuikamata ile laptop huku akimtazama Albert kwa sura ya chuki. Akaanza kufungua tena ile laptop na kuanza kusoma yale maelezo ambayo yalikuwa yameandikwa ndani ya ile faili ya CSE. Unaenda tofauti ambayo tumekubaliana na Mr. Alex. Aliongea Albert na kumtizama mhusika aliyekuwa busy kuendelea kusoma yale maelezo na kupata kujua na kutambua kuwa kuna faili ambalo Angela ameliandika lipo kwenye maktaba ya mwanasayansi, huku akielekezwa kwamba kuna picha iliyopo ofisini kwa waziri, kuna kitu ndani yake. Kwa maelezo yao machache aliyoyapata, Mr. Alex akajiridhisha kuwa safari hii amepata kile kitu alichokuwa kikisubiri kwa muda mrefu sana. Muda huo huo akamtumia ujumbe Mr. Dani kuwa swala lake limeweza kukamilika kabisa, hivyo ni kupanga tu muda wa kukutana wamalize hilo jambo. Huku chini mkongonto uliendelea kimya kimya bila sauti kusikika. Wakina Johnson walikuwa wanawapunguza taratibu wale walinzi waliokuwa wamemwagwa kwenye jengo hilo hadi walipokuwa wamefika ghorofa ya 5, wakapata kusikia mtu akicheka sana. Wakahisi huenda Albert tayari ameshamkabidhi frashio Mr. Alex, na ndio sababu iliyokuwa inamfanya afurahi kiasi hicho. Kule juu Oscar alipoona hapa swala lililobaki hapa ni kujisaidia kutoa tu zile kamba za mikononi taratibu kabisa bila kujulikana na mtu, huku akimtizama Mr. Alex aliyekuwa na tabasamu tu. Alianza kuchezesha mikono yake akitafuta namna ya kuweza kujifungua zile kamba bila kujulikana. Hali ile ilimfanya Jennifer atambue kile alichokuwa anakifanya Oscar, naye akaanza kufanya hivyo hivyo kujaribu kama ataweza kufanikiwa. Mr. Alex alizidi kusoma yale maelekezo yake na kujikuta hata yeye mwenyewe ametajwa mule ndani, jambo ambalo lilimfanya abaki kutabasamu tu. Wakina Simoni walizidi kusogea na huku akipambana na walinzi waliokuwa hapo kila kona. Walifika sehemu na kukuta kuna walinzi kama 10 hivi wamesimama huku wakiwa wameshika mitutu yao. Walitazamana wakina Aren na kuona kwamba ni muda wa kuweza kutumia sasa silaha, maana walikuwa wanakaribia sehemu husika. Walihesabu mpaka 3 na kutoka kwa pamoja na kuanza kuaminia silaha wale walinzi. Wakina Baro kusikia hivyo walishtuka na kuona kuna uvamizi umetokea. Haraka nao wakasogea huko kuweza kutoa msaada kwa wenzao, huku Mr. Alex akibaki kukodoa macho tu akimtazama Albert aliyekuwa na tabasamu. Nadhani tumeenda sawa. Umenigeuka kama tulivyokuwa tumepanga na mimi nafanya tofauti tulivyokuwa tumeongea. Wacha tuone, alisema Albert akiwa mwenye kujiamini sana huku akiwa amefungwa kamba. Mr. Alex alinyanyuka kwa hasira na kumpiga ngumi ya shavu Albert, akadondoka chini akiwa amefungwa na kamba kwenye kiti. Baro alirudi na kumpasha habari bosi wake kuwa hapa walipo si salama kabisa, bora waondoke. Haraka akachukua laptop yake na ile flash wakaanza kupanda juu ya gorofa huku akiacha wakina Albert pale wakiwa wamefungwa. Walinzi wale wakawa wanawazuia wakina Johnson kwa kuwarushia risasi, ikiwa ni kama vita ndani ya jengo hilo. Iliwabidi Oscar na Jennifer wasogeleane na kupeana migongo ili mikono yao iwe karibu kabisa na wasaidiane kuweza kufungua na zile kamba. Sekunde kadhaa tu walifanikiwa hilo, kisha wakamsogelea Albert na wakamfungua kamba zile. Haraka sana alinyanyuka Albert na kushuhudia mlinzi mmoja akipigwa risasi na kudondoka chini. Alimsogelea na kukamata bastora yake na kuanza kuelekea juu kule walipokuwa wameelekea Baro pamoja na bosi wake. Helikopta ilikuwa ikiwasubiri tu kule juu, na walipofika tu wakapanda na dereva akaianza kuiruhusu ile kupaa hewani kutoka katika eneo lile. Albert alipofika aliiona ikiondoka pale, akaanza kupiga risasi kuilenga, lakini haikusaidia kitu maana ilishasogea parefu. Alipata kusikia ving'ora vya magari ya polisi yakisogelea eneo lile. Baada ya kusikia milio mingi ya risasi, haraka alishuka zao chini na kuanza kuwapa taarifa wenzake kuhusu polisi. Ilibidi waache zoezi lilokuwa likiendelea na kuanza kutafuta njia za kuweza kuwatoka askari, maana kukamatwa hapo kunaweza kuwaingiza kwenye wakati mgumu sana, maana wanatafutwa sana. Kila mtu alipita njia yake kuhakikisha kwamba hawanaswi mikononi mwa polisi.
Ambapo alipofika kwenye ile gari wakaingia ndani huko mitutu yao ikiwa iko mbele. Kwa bahati kundi lote liliweza kutoka ndani salama kabisa na kupanda kwenye magari yao kurudi sasa nyumbani, maana haikuwa kazi rahisi kuweza kutoka kwenye jengo lile. Kwa tukio lile lililokuwa limetokea ndani ya ghorofa lile halikuweza kumshangaza sana Mr. Alex. Lakini kitu kilichokuja kumstajabisha ni baada ya kusoma yale yaliyokuwa yameandikwa kwenye faili ile, pindi alipokuwa amefika kwake na kupata kutambua kumbe Angela bado yupo hai. Alipata mshtuko ambao hakuweza kuhimili kwa muda huo mfupi tu baada ya kufahamu kuwa watu aliokuwa anawatumia kipindi kile kuvamia usiku ule waliuliwa na Angela mwenyewe. Hii ilimfanya ajue kuwa alibaki yeye tu aweze kumalizwa, maana msichana huyo alishajua kila kitu. Ilibidi kwanza ampe kazi Baro baada ya kujua kuwa kuna sehemu mbili zina vitu muhimu sana na yampasa avipate mapema sana. Punde tu akapigiwa simu na Mr. Dan. Haya vipi, umefikia wapi Mr. Alex? Huenda jioni tukamaliza kabisa, tukamaliza na kila kitu Mr. Dan. Hebu andaa pesa yangu ifikapo jioni jioni hivi tukutane kwenye ile hoteli tufanye makabidhiano. Kazi nzuri sana, si kazi nzuri sana. Mimi nipo tayari, jioni tutakutana tu hapo Aliongea Mr. Dan na simu ikakatwa. Aliagiza watu wake wakalete mabriefcase mawili yaliyokuwa yamepangwa hela ndani yake, kisha wakaanza kuzitoa baadhi ya pesa hizo zilizokuwa zimechanganyika na pesa za bandia, ikiwa ni njama tu ya kuweza kumzidi mwenzake ujanja. Zilipangwa pesa bandia chini, kisha zile halali zikawa zimewekwa juu kuficha ushahidi huo, na kazi hiyo ilipokamilika wakasubiri tu jioni ifike. Safari ya Baro na baadhi ya wenzake ikaanza kuelekea kwenye ile maabara, na moja kwa moja wakaingia ndani na kuanza kupekua kwenye sehemu inayohifadhiwa vitabu na mafaili, ikiwa ni kama maktaba ndogo. Walipekua kila sehemu, hali iliyomfanya msimamizi wa pale awatizame na kuhisi kwamba kuna kitu anatafuta wale. Ilibidi atulie tu akijua kwamba akikosa watahitaji msaada. Waliendelea na upekuzi ule na kutafuta faili hilo bila mafanikio na kubaki kutazamana tu. Ilibidi wasogee kwa msimamizi wa pale na kuanza kuuliza tu juu ya faili ambalo lilikuwa limeandikwa Angela Memory. Ilibidi awadanganye kuwa faili hilo halipo na halitambuliki kwenye maabara hiyo, kitu ambacho kiliwachanganya sana wakina Baro na hawakutaka kabisa kukubali kirahisi. Iliwabidi watumie nguvu sasa kumuuliza tena yule msimamizi, wakiwa wamechomba bastola zao kumuelekezea usoni msimamizi yule aliyekuwa amepatwa na uoga kuona anaweza kupoteza uhai wake. Ilibidi awaambie tu ukweli kuwa faili hilo lilikuwa limechukuliwa na mtu ambaye hata yeye mwenyewe hakuweza kumjua na alilipwa pesa nyingi sana. Maelezo yale yaliwashtua baada ya kufahamu kumbe faili hilo tayari limeshachukuliwa. Walitazamana baada ya kujua ukweli na kuamua kugeuka kuondoka zao. Hawakutaka kumueleza bosi wao mapema. Waliondoka hadi ofisi za waziri kwenda kuangalia pia kwenye picha ile iliyokuwepo ukutani kwenye ofisi ya waziri. Huku chumbani kwa Selin, kila mtu alikuwa hoi kwa tukio ambalo hawakutegemea kabisa kama lilitokea katika kazi yao. Waliwaangalia wenzao kama wapo salama wa kudhurika pindi walipokuwa wametekwa na kuona wote ni wazima. Walimuuliza Jennifer kama ataweza kuendelea na plani ambayo alikuwa ameipanga toka awali, naye alikubali kuendelea kuonesha hakuna kilicho kimeharibika. Mimi naona swala la Jennifer kuingia gerezani ni heri hata kama angeacha kabisa kazi katika kampuni ya Moren. Maana kama tukitengeneza kesi alafu akakamatwa mabosi wake wakilisikia tu jambo hilo, basi hilo kesi itaishia juu kwa juu na akatolewa tu, ikawa kwamba hatujafanya kitu chochote kile. Aache kwanza kazi, atakuwa hana tena ujamaa na Moren na ndio atakapokuwa huru kabisa kuweza kufanya mambo hayo. Aliongea Seren akitoa wazo lake na wengi wao wakaafiki. Jennifer alifanikisha hilo. Basi ikabidi swala la kuandaa barua ya kuacha kazi iandaliwe ili ipate kupelekwa ofisi za Moren. Ilipokamilika kuitoa kopi wakampatia Jennifer ambaye alianza safari ya kuelekea kwenye kampuni hiyo. Wakina Baro baada ya muda kupita walifika kwenye jengo la ofisi ya waziri mkuu. Waliandaa bastola zao na kuziweka kifaa ambacho kitazuia mlio wa sauti kuweza kusikika sana. Na moja kwa moja wakaingia kwenye jengo hilo, moja kwa moja wakapanda juu kuelekea kwenye ofisi husika. Hata walipokaribia walimkuta mlinzi akiwa pale nje ya mlango, huku mwenzake akiwa anafungua mlango ule wa ofisi ya waziri. Hawakutaka kusubiri, walinyosha moja kwa moja hadi pale na kushuhudia wakizuiwa na walinzi wale waweze kuelezea kile kilichowaleta. Tunahitaji kuonana mheshimiwa waziri, aliongea Baro kwa sauti yake nzito.
Samahani sana, mheshimiwa ametoka muda si mrefu kuelekea Ikulu, ana maongezi kidogo na rais. Na nafikiri kurejea tena hapa ofisini ni kesho, hivyo mnaweza kwenda ili kesho mrudi mtamkuta. Aliongea mlinzi mmoja pale akiwa anawapa maelezo akina Baro. Waliwatizama wale walinzi na kuona hawawezi kuwafanya kitu. Walizuga kutaka kuondoka na ghafla wakageuka na kuwapiga risasi papo hapo, kaenda chini na kupoteza maisha. Baro alisogea kwa yule mlinzi mmoja na kuichukua ile funguo haraka na kuichomeka kwenye mlango na kufungua. Wakaingia ndani huku mmoja akibaki pale pale nje kuangalia mazingira. Moja kwa moja akaenda kwenye ukuta na kuvuta kiti akapanda na kuitoa ile picha. Alipogeuza nyuma akaona kumechanwa kukiwa na uwazi. Hata alipoingiza mkono kupapasa hakuweza kukuta kitu chochote kile. Alijikuta akipata hasira na kuitupa ile picha chini kwa hasira sana, maana wamekosa kila kitu sehemu zote walizokuwa wameelekezwa waende. Vipi? Aliuliza mmoja wa kijana wa Baro. Hakuna kitu. Yule fala inaonekana kwamba kapitia sehemu zote hizi na amemdanganya tu Mr. Alex. Aliongea Baro akiwa ameshika tu kiuno, haelewi na hakutaka hata kukaa tena pale. Walitoka na kuanza kuondoka zao baada ya kuona wamefeli kila kitu. Hata walipoingia kwenye gari lao, Baro aliwasiliana na bosi wake kumweleza hali halisi waliokuwa wameikuta kule maabara na kwenye ofisi ya waziri mkuu. Umeona bana. Je, bwana Alex alizipokea vipi taarifa hizo? Lakini swali ni je, Jennifer sawa tuseme atafanikiwa kuacha kazi Boren. Lakini je, ataingia vipi gerezani? Na yeye gerezani kule ni mgeni, sio kama Otieno. Otieno aliingia gerezani akiwa anajua kila njia za ile gereza. Lakini huyu bibi anaenda ni mgeni kabisa Marekani, ni mgeni kabisa katika hilo gereza. Anatumia mbinu gani kuweza kumtoa bibie Angela ndani ya gereza la wanawake? Mambo matamu kweli kweli. Lakini atakapoelezwa na Otieno kwamba yeye ndo alishutumiwa kumwekea sumu mama yake, atajisikia nini Jennifer? Kwa sababu kaahidiwa kwamba atakapotoka kumaliza misheni hiyo, basi yeye Otieno atamkutanisha na huyo mtu ambaye alihusika katika kesi ya kuweza kumwekea mama yake sumu. Umeona bana? Lakini mimi na tunajua kwamba hakumwekea sumu isipokuwa kesi ilitengenezwa na bwana Alex huyu huyu. Kwa hiyo mwisho wa siku chain inazunguka na msala unakuja kurudi kwa Mr. Alex, kwa sababu yule kimada ambaye aliamua Johnson akapelekwa gerezani alikuwa ametoka kwa Mr. Alex. Kwa hiyo Mr. Alex anahusika na Johnson kuingia gerezani. Unaona bana? Bwana Allen kuingia gerezani alikuwa anahusika Mr. Dani ambaye ni business partner wa bwana nani, wa bwana Alex. Jennifer mama yake kufa, tumeona kabisa kwamba alikuwa anahusika Mr. Alex. Albert moja kwa moja ni bwana Alex. Sijui Simon yeye hivi ilikuwaje yule jamaa? Sikumbuki vizuri. Ila naye alipewa kesi nimeshasahau mara moja. Unaweza kunikumbusha hapo kesi yake ilikuwaje mpaka ingia kule ndani? Je, Mr. Alex alihusika? Unaweza kuandika kwenye comment hapo chini tukajua. Umeona bana? Basi mtunzi ni Jafari Mpole, mimi director weni. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, download S-Mix app kuburudika na simulizi nzuri kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Wale wa bonus, hebu tuende kidogo hapa mbele kidogo kuweza kujua katika sehemu ya 9 kutakuwa na nini. Taarifa hiyo ilimfanya Mr. Alex akiwa zake mezani anapata chakula aisi kama amepigwa na shoti kwa kusikia taarifa zile. Alijikuta anatupa meza iliyokuwa imejaa vyakula pale kwa hasira alizokuwa nazo, maana hakutegemea kutokea kitu kama hicho. Huyu Farah Albert ndo kaamua kunichezea mimi njama namna hii? Nitakuwa Albert, siwezi kukuacha ukiwa hai we mbwa. Aliongea kwa sauti ya kufoka yenye hasira ndani yake, akitegemea jioni ya siku hiyo wakutane na Bwana Dan ili waweze kupeana vitu walivyokuwa wamevihitaji. Muda huo huo akapigiwa simu akapata kupokea na kusikiliza. Hello Mr. Alex. Naamini ushafanikiwa kupata kile ulichokuwa unakitaka sasa eh? Asa nahisi unidai ila mimi nakudai. Nakudai kifo chako kipo mikononi mwangu mimi. Na safari hii jiandae kwa ajili ya kifo na si kitu kingine. Ilisikika sauti hiyo kwenye simu ikimfanya Mr. Alex atambue kwamba ni mtaalam Albert ndiye aliyekuwa anaongea. Umeona bwana. Uliyesikiliza mpaka hapa, andika mtaalam Albert anaongea. Basi najua kwamba wewe umesikiliza mpaka mwisho. Chao chao. Tukutane katika sehemu ya 9 msimu wa pili. Mfungwa, mambo yanazidi kunoga.